Redioni mara kadhaa kwamba tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutakuwa na maombi maalum. Ilikuwa leo awakilishwe na mkuu wa wilaya ambaye tulifanya maandalizi naye, lakini mabadiliko haya uteuzi wa wakuu wa wilaya yaliyotokea, imetokea sasa mkuu wa wilaya ambaye ilitakiwa awepo hajapata nafasi ya kuendelea kuwepo, lakini tunajua Mungu yuko hapa, na sisi kama wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tupo kwa niaba ya nchi yetu, tutamwambia Mungu atafanya jambo. Haleluya. Twende kwenye kitabu cha Marko. Kitabu cha Marko. Haleluya. Watu wanaofunguliwa mtawapeleka mahali pao, mnawabeba mnawapeleka mahali palipoandaliwa kwa ajili ya watu wanaofunguliwa na Mungu anawaponya. Haleluya. Kitabu cha Marko 11. Hata walipokaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Bethania, ukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake akasema, katika wanafunzi wake akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake mara mtamwona mwanapunda amefungwa. Okay, naomba nisome mstari wa 22. Nilianzia mwanzoni sana. Tusome mstari wa 22. Yesu akajibu akawaambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba haya asemayo yametukia, yatakuwa yake. Narudia. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo katika kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamkuwasamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Baba, tupatie uwezo wa kupokea kutoka kwako katika jina la Yesu. Amen. Tumesema tunapanda imani ambayo ndio italeta matokeo ya kila jambo jema tunalotarajia lizaliwe kwenye hii semina. Bwana Yesu alikuwa na wanafunzi wake na ilimbidi awafundishe kuhusu imani, kwa sababu waliyaona mambo ambayo anayafanya yanayopita fahamu zao. Walipojaribu kumuuliza inawezekanaje, aliwaambia juu ya imani. Imani ni pana sana. Mimi nitaongea kwa sehemu kwa kadri ya ufahamu wako unayesikia, kwa sababu naamini Mungu ndiye anayesema na wewe. Atanipa lugha ambayo itakufanya uelewe na upokee sawa sana ulivyoelewa. Imani ni pana, tazungumza kwa eneo ambalo unaweza wewe ukaelewa alafu ukavuna mema. Ukisoma kitabu cha Waebrania, Biblia inasema imani ni kuwa na hakika na mambo Wayo ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kusema bayana, nasema mimi sasa, wanafunzi wangu mwe makini kusikia. Kusema bayana ni kusema ni kitu kilichodhihirishwa, kitu cha wazi kinachoonekana, lakini si kwa macho ya damu na nyama. Kwa anaposema imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ni kusema imani ni kuona yasiyoonekana. Imani yenyewe ikikaa ndani yako, yenyewe inaona yasiyoonekana, sio wewe. Wewe huoni kupitia imani, lakini imani inaona kupitia neno ambalo Mungu analeta ndani yako. Why? Sababu Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na huko kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa neno la Kristo likishakuja kwako linaleta kusikia kuhusu unachotakiwa kuamini. Okay, naona watu wachache waelewe. Neno likija haliji, okay, wengi mnaamini neno, sio? Kwa maana ya kwamba mnamwamini Mungu, lakini huwezi kupokea muujiza sababu unamwamini Mungu peke yake. Sababu kitabu cha Marko ambapo tumesoma kinasema mwaminini Mungu, alafu anaweka nukta mbele, humwamini Mungu tena, unaamini kwamba hayo unayosema yametukia. Kwa kuna kumwamini Mungu namba 1. Namba 2, ili kudhihirisha muujiza ni kuamini kuhusu kinachotakiwa kutokea. Kwa maana kwamba ukimwamini Mungu kwamba atafanya muujiza, muujiza hauwezi kufanyika. So Mungu hafanyi muujiza isipokuwa kwa imani yako. Kwa lazima aweko Mungu umwamini, halafu uje uamini ushuhuda wa imani uliomo ndani yako. Mtume Paulo alipokuwa anahubiri alimkuta kipofu. No, kiwete, Biblia inasema. Akamtazama. Maandiko yanasema akaona anayo imani ya kusimama. Hasemi akaona anamwamini Mungu atamsimamisha. Anasema anayo imani ya kusimama. Hana habari ya Mungu, lakini anaamini nitasimama, kwa sababu imani ya kusimama inaletwa na Jehova ndani ya moyo wako. Kama umeelewa piga makofi. Hata kama hujaelewa piga makofi ili akili yako ifunguke. Watu wengi wanakosa miujiza kwa sababu wanamtazamia Mungu wakati ambao sio wa Mungu. Kuna wakati wa Mungu na wakati wako. Sawa. Okay. Wakati wa Mungu ni upi? Wakati wa Mungu ni kukuletea taarifa za wewe kutoka gerezani. Wakati wako ni kuamua kutoka gerezani. Wakati wa Mungu ni kusema simama. Wakati wako ni kusimama. Sasa ukiwa kiwete unaambiwa simama kwa jina la Yesu, unasema Bwana niinue, haji kukuinua, maana wakati wake umekwisha. Na kitabu cha Isaya 61 anasema Roho wa Bwana yuko juu yangu ili niwatangazie wafungwa habari ya kufunguliwa kwao. Maana yake nini? Hasemi niwafungue wafungwa, anasema niwatangazie. Ngoja nikuonyeshe mfano wake, utaona. Kwa mfano, ndani ya mkutano huu wapo watu ambao wana majini. Nilipokuwa nahubiri na Sirudi tena ndani yako. Sasa nikuonyeshe mfano huo. Sasa hivi nitaamuru kwa neno, sababu tayari wewe unaamini. Neno nitakalolitamka litaingia kwenye moyo wako. Automatically lile neno likiingia ndani ya moyo wako, likikuta imani ya kufunguliwa, ile imani itakata kamba za mapepo. Utaona majini yanakuacha. Bwana, nifanye jambo hilo. Wewe pepo, kila mtu hakikisha ananisikia, sababu kuamini chanzo kusikia. Wewe pepo uliyekaa ndani ya mtu huyo ambaye tayari ameamini uwezo wa Bwana, ninakuamuru katika jina la Yesu, toka nje ya nafsi yake, toka nje ya nafsi yake, toka nje ya nafsi yake. Wahudumu jiandaeni, sababu kuna hii mbegu nilopanda imani inaanza kufanya kazi. Kuna watu ni matasa, watu wagumba, watu maskini, watu wameachwa, kumbe kuna mapepo yalikaa ndani yao. Na kuamuru sasa, toka nje kwa jina la Yesu Kristo, achia maisha ya mtu huyo. Thank you Lord. Hiyo ni nguvu ya neno kupitia imani. Utaona watu wanafunguliwa wengi sana. Wewe pepo uliyeharibu ndoa, umeharibu maisha, umeharibu uchumi, umeharibu mahusiano ya mtu huyo, umefunga tumbo lake, umemletea magonjwa, umeleta ukimwi, umeleta ndoto mbaya, umeleta kifo, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, toka nje. Wasaidieni, wapelekeni pale, wainue, wainue, wainue. Iko nguvu kwa neno, toka nje. Utaona mambo makubwa zaidi ya haya. Wengine ni wagonjwa, hawajui kwa nini wanaumwa. Umetibiwa kwa miaka mingi hujapona, kumbe kuna mgeni alikaa ndani yako anaitwa jini au pepo. Kwa jina la Yesu, toka nje ya nafsi yake, toka nje ya nafsi yake, toka nje ya nafsi yake, toka nje ya nafsi yake. Wainue wapeleke pale, naenda sasa hivi pale kuwahudumia. Mwinue kijana huyo kwa jina la Yesu, mwinue juu ili muwahi. Huduma watu ni wengi. Fire! Unaona jinsi nguvu ya Mungu inavyofanya kazi. Kwa nini hawa wanafunguliwa? Waliamini, imani ndani yao imefanya muujiza. Kwa jina kuu la Yesu Kristo, kwa jina kuu la Yesu Kristo, kila aina ya kutengwa, aina ya kukataliwa, aina ya umaskini, aina ya laana, aina ya mateso, toka nje kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mwambie Roho Bwana shusha wimbo hapo, na mkishindwa muende mkaketi kule. Imba pesa. Tunataka Roho Bwana ashuke hapa kupitia waimbaji na watu wawe huru. Twende haraka zaidi, Bwana yuko hapa. Wapeleke kule na kuja hapo sasa hivi. Bado moto unawaka, ile mbegu ya imani inazaa matunda. Fire in the name of Jesus. Wawe huru sasa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yes Lord. Ngoja niende pale na kwenda kuruhusu upako wa ufungulivu, na kila mtu aliyefungwa na kuamuru mahali ulipo, funguka, funguka.
Saidie keni pale. Wewe adui, peleke mbele kule, peleke mbele, peleke mbele kule. Peleke mbele, peleke mbele. Bebe vizuri. Kwa jina la Yesu. Wewe nguvu ya kuzimu, toka nje. Mwachie huyu kijana. Out in the name of Jesus. Toka nje. Mwachie. Toka nje. Na kuleta mema kwa wakati wake. Kama unaamini, sema naamini kwamba leo ni siku yangu ya kupona. Amen. Naomba mketi tuendelee na somo. Unachotakiwa kuamini. Kwa mfano, wana wa Israeli walikuwa kwenye bahari ya Shamu. Bwana aliongea na Musa akasema, piga maji. Lile lilikuwa ni neno la kuwavusha. Piga nini? Maji. Musa akaamini lile neno alilosikia, akapiga maji. Bahari ya Shamu ikasalimu amri na ikagawanyika na kuachia njia katikati. Kilichoyagawanya yale maji lilikuwa ni neno piga maji. Kwa hivyo kuna kumwamini Mungu na kuamini anachosema. Labda hiyo lugha itakusaidia. Moja, unamwamini Mungu. Mbili, unaamini anachosema. Ukimwamini Mungu alafu usiamini anachosema, huwezi kuona udhihirisho wa miujiza ya kiungu kwenye maisha yako. Anachosema. Ona Biblia inasema Mungu anasema hivi kwenye kitabu cha Yohana 1, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Sipo huyo neno hapakufanyika chochote kilichofanyika. Ndani ya huyo neno ndimo ulimokuwemo uzima. Kwa hivyo Mungu hafanyi kitu nje ya neno lake. Kwa lazima aje aseme. Akisema alichosema ukiamini kinafanya muujiza. Kanisa la wakati wa mwisho, wengi tunamwamini Mungu lakini hatuamini alichosema. Wokovu upo kwenye alichosema, sio kwake, kwa sababu yeye ni roho. Anapotenda anageuka kuwa roho, anakuwa neno. Sasa ukikutana naye akiwa neno, amini neno alilosema ili upate muujiza.
Heshimu kama mtu namba moja, yaani ni wa kwanza kabla ya jambo lolote, kwa sababu neno kuabudu linasimama badala ya neno kutanguliza. Yaani tunaposema huyu anamwabudu Mungu, maana yake amemweka Mungu wa kwanza kabla ya vitu vyote.
Vyote.
Sasa kama neno la Bwana, agizo la Bwana litakuwa namba moja kwenye maisha yako, sawa? Hilo agizo ndio linabeba kila kitu chema cha kiumbaji ambacho Mungu anafanya kwenye maisha yako. Kwa hivyo Mungu hawezi kuumba asipokuwa neno, lazima aseme. Usikie alichosema, ukiamini jambo linatokea. Bahati mbaya wengi hamuelewi. Ngoja nitumie lugha nyingine itakusaidia kwa msaada wa Bwana. Unamwabudu Mungu katika nini? Katika roho. Sawa, nyewe Waislamu mliohudhuria, unamwabudu katika na katika kweli. Kweli ni neno. Mtaifahamu kweli, hiyo kweli itawaweka huru, nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Kivipi? Ngoja tuchukue kweli fulani iliyowahi tokea kwenye Biblia. Yule pale kiwete kwenye mlango mzuri, alikuwa ni kiwete, anakaa kwenye mlango nini?
Mzuri.
Mzuri, kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Petro na Yohana walipokuwa wanakwenda hekaluni saa ya kusali saa 9, walimkuta kiwete mlangoni ambaye amepoteza matumaini. Walifanyaje?
Walimwambia tutazame.
Walimletea neno. Walisema, hatuna chochote cha kukupa ila tulicho nacho tunakupa. Akataraji kupokea sadaka, badala yake wakampa neno, yani kweli. Walipompa lile neno, akajua, akafahamu kwamba hili neno walilonipa ni la Mungu, likamweka huru,
Amen. Amen.
akawa sio kiwete tena. Likamweka huru neno, ilimweka huru kweli. Watu wengi wanafikiri kweli ni maandiko. Hiyo ni kweli, maandiko ya Biblia ni ya kweli, lakini kweli anazungumza Yesu ni neno la Mungu ambalo limedhihirishwa. Tunaposema Mungu pamoja nasi tunamaanisha nini? Hawezi kuwa pamoja na sisi kama hajajidhihirisha kuwa neno. Kwa hiyo Mungu pamoja na wewe, mzee wangu Kasimoto, ni Mungu sasa. Mungu hawi sasa bila kusema sasa. Kwa hiyo Petro na Yohana wakampa neno kiwete, simama. Lile alikuwa neno lao, lilikuwa neno la Bwana. Alipoelewa hili neno la Bwana, akawekwa huru kwa lile neno, yaani kweli. Okay. Hawa mnaowaona wamefunguliwa sasa hivi kutoka katika majini na mapepo na mateso, wamesikia neno. Lile neno lilikuwa ni kweli. Ile kweli ilipoingia kwenye mioyo yao, walipotambua hili neno ni la Bwana, likawaweka huru. Tatizo kubwa la kanisa la wakati wa mwisho, hatuna Mungu sasa, tuna Mungu jana, tuna Mungu wa Yakobo, Mungu wa Israeli, Mungu wa Eliya, lakini Mungu wetu hayupo. Kwa sababu gani? Tunasema Mungu alisema, hatutaki kusema anasema. Tunaamini alisema, lakini sasa ni bubu. Akija nabii akasema Bwana amenituma, watu wanamshambulia kana kwamba amejipendekeza mwenyewe. Kwa hivyo, kwa kuwa hawamwamini nabii, hawaiamini kweli. Kwa hiyo hawatakuwa huru. Leo nitawapa maagizo kwa Inaitwa kweli, ili hiyo kweli mweke. Kweli ni nini? Nimesema sio maandiko. Yangekuwa maandiko ungeponea nyumbani, kwa sababu ungeyaweka kwenye mguu yangekuponya. Sasa neno linahitajika. Anachosema Mungu sasa kuhusu baba. Sikiliza sasa. Na umeelewa? Mimi nitachukua hii na wewe utanifuata. Hilo ndilo neno la Bwana. Twende. Haleluya. Tangulia mbele yake mwongozo. Twende. Yule hapo anatembea, mpe Yesu makofi. Tangulia mbele yake sasa. Twende, twende, fuate mkono. Inua hiyo. Usiogope, ndio saa yako ya kupona. Twende, twende, twende. Saidia pande hapo juu. Saidia pande hapo juu. Thank you, Lord Jesus. Twende. Uwe na furaha, afu niangalie mimi. Namna hiyo. Thank you. Thank you. Thank you. Twende, twende. Tembea tu taratibu, taratibu. Miguu yako itachanganya taratibu. Mpeni Bwana Yesu makofi kwa ajili yake. Twende, mtangulie mbele. Okay. Huyu mhudumu kichwa kigumu. Wewe tangulia mbele yake, anakufuata. Hivi. Mwambie njoo. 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 Njoo, usirudi nyuma. Wewe nenda taratibu wala usitembee sana. Mpeni Yesu makofi kwa ajili yake. Hallelujah. Thank you. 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 Asante. Asante. Twende. Twende. Nataka makofi yako kwa Bwana wa majeshi. Kitu gani kimekusibu kwenye maisha yako?
Yaani ukweli sikielewi, nimeanza
Ghafla tu ukapoteza.
nikapoteza kuanzia kiuno mpaka miguu.
Kwa muda gani?
Huu mwaka wa 4.
Jesus, pole. Umetokea wapi?
Nimetokea Mtwara Masasi.
Ulipataje habari ya Nabii Joshua?
Nimepata tu taarifa kutokana na juhudi zako na matangazo ambayo niliyasikia, nikaomba namba yako ya simu tukaanza kuwasiliana.
Ulisikia ukiwa Mtwara?
Nikiwa Mtwara Masasi.
What? Unajisikiaje sasa hivi nabii, umekuwa mtu wa pekee unaongea na mtumishi wa Mungu? Naamini kweli mambo yanaenda kuwa sawa sasa hivi.
Na ndio ndivyo kwa na tegemeo langu, hata wakati naondoka nilijua naenda kwa nabii na imani yangu ikanipa, na ndio niko hapa, na sasa hivi nina imani kabisa Mungu anaweza akanirudishia uhai wangu na kuwa.
Unajisikiaje sasa toka umeanza kutembea pale, kuna mabadiliko unayaona kwenye mwili wako?
Sasa hivi kidogo na mabadiliko baada ya kuacha kile kifaa ambacho natembea nacho, ambacho sasa hivi naona kidogo kuna nguvu fulani inanijia.
Inakujia kwenye mwili wako.
Ila bado ninazidi kuwa na imani tu, japo naamini kwenye Mungu.
Asante. Hebu mletee maji, lete maji ya uponyaji. Ndio tunamalizia hiyo kesi, wala usihofu. Pole sana.
Asante sana.
Kwa hiyo umetoka lini Masasi?
Nimeondoka jana, nimefika hapa usiku saa 5 usiku. Nikalala hapa. Leo asubuhi ikabidi nisubiri maombezi na uponyaji.
Hongera, unapona kabisa leo. Huo uponyaji umeingia ndani yako na tayari mambo yanaenda sawa. Nakupa maji, unakuwa mzima. Mpe Yesu makofi. Mletee kiti ili nisipoteze hilo somo. Mletee kiti wakati tunasubiri maji. Leo maji umeweka mbali sana. Keti hapo kwanza, saidia keti. Asante sana. Kwa hiyo Jesus Lord. Kwa hiyo wana wa Mungu, tunazungumza imani. Sema imani. Wangapi wameona muujiza? Keti unisikilize. Kwa hiyo kinachomweka huru baba na kilichomuinua kwa maelezo yake sasa ni neno ambalo hilo neno linaitwa kweli. Hebu sema kweli.
Mwaka na nusu hajitambui.
Ajitambue.
Amepoteza fahamu kwa mwaka mmoja na nusu.
Ndio.
God.
Alafu aongee.
Pole.
Kila kitu nimsaidie mimi, hata haja kubwa, haja ndogo, nimuitie mimi kama muda huu ndio kwenda kujisaidia.
Jesus. Pole.
Asante.
Asante. Pole. Umetokea wapi?
Natokea Tuliani.
Na afumbi macho yako hivyo moja kwa moja.
Ndio.
Wangapi wanaamini muujiza wa Jehova? Thank you. Hallelujah. Mungu wetu, ngoja nikusogeze kidogo mahali utakapoponea. Mungu wetu anafanya kazi bila kushindwa. Unapaswa tu uamini. Lakini yule mgonjwa pale hahitaji imani kwa sababu ni nusu mfu. Sasa ataamini vipi? Inabidi tumuombe Mungu atupatie neno kwa ajili yake. Neno ambalo litamletea uhai, kwa sababu amesema fufueni wafu. Uponyaji wa kiungu jinsi unavyoingia kwako hauingii ndani yako kwa njia nyingine zaidi ya kile tu anachosema mtu wa Mungu. Unapaswa kuamini. Nikisema ona, amini, unaona. Nikisema pokea uponyaji, kile nilichotamka sio neno langu, ni neno la Mungu wako. Lazima uamini. Wangapi wanaamini? Wangapi wanaamini? Neno ni rahisi sana. Ni rahisi sana. Okay. Tasema neno na watafanya. Chukueni maji, mwagieni maji kwenye miguu na mnyunyizieni maji ya uponyaji kwenye kinywa chake. Ni kuwa na hakika ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo wana wa Mungu, imani ikiingia kwako inazaliwa kwa neno. Anachosema mjumbe wa Mungu ni neno. Linapaswa hilo neno sasa lisababishe imani kuhusu unachoamini. Namba mbili, unaamini sasa nimepona. Sio nimeponywa, no. Nimepona. So Mungu hatuponyi. Mungu ametupa mamlaka ya kuponya. Kwa ukisubiri Mungu akuponye, hakuponyi. Unapaswa uamini umepona. Kwa sababu kazi ya nabii aliyopewa mojawapo, Biblia inasema ponyeni wagonjwa. Okay. Narudia kunukuu kitabu cha Marko. Mwaminini Mungu, hatua ya kwanza. Hatua ya pili, aminini ya kwamba hayo mnayoyasema yametokea. Sasa mnaamini juu ya yale mnayotaka yatokee, kwamba yametokea, kwa sababu Mungu ameridhia yatokee. Nikupe mfano huu. Ngoja nikuonyeshe. Tumwangalie nani? Tumwangalie yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu. Alisemaje moyoni? Alisema, nitakapogusa pindo la vazi lake nitapona. Ukisoma vizuri, asemi ataniponya. No. Nitapona. Nikurudishe mahali pengine. Yule akida anasema, Bwana, Kitu ndani ya mtumwa, ndani ya akida kilikuwepo, kinaitwa imani. Kusema neno ni kuiruhusu imani ifanye kitu. Sawa? Ni kuruhusu moyo wako ukubali. Kwa hiyo kuamini wakati mwingine ni kuelewa na kukubali matakwa ya imani. Kwamba unakubali imani iko ndani yako, inaona muujiza, inakushuhudia kwamba muujiza wako umekuja. Ukishajua kibiblia umeamini. Kwa hiyo umeona ilichoona imani. Wewe kazi yako ni kukubali kwamba sawa, nimepona. Okay, bado hamjaelewa. Kwa hiyo nikuongeze kitu kingine. Huyu mtu ambaye kwenye Biblia mnamuona mwingine ni yule mkoma aliyemwambia Bwana, ukitaka nitakase. Yesu akasema nataka, takasika. Hasemi nataka na kutakasa. No, nataka takasika. Maana mimi nimeruhusu kazi kwako kuondoka kifungoni. Unapoamini hivyo unakuwa, kuamini ni timing. Ni kitu, ni kitendo cha dakika moja tu. No, dakika ndefu sana. Labda kufumba na kufumbua. Unakubali. Kama ulikuwa na mzigo, nabii anasema mzigo wako umeondoka. Unapaswa kufanya oh, mzigo, unakubali mzigo ume. Lakini huko ndio kuamini nakosema. Unakubali. Kwa namna nyingine, kama unatii lile neno lenyewe, lile neno ulilolitii lenyewe, lile neno lenyewe ambalo ni ile kweli, lenyewe linagharimia afya yako. Haiwi kazi kwako tena. Kazi yako ni kukubali. Alafu neno lina create, linaumba. Umeelewa? Lenyewe neno lile nilokupa. Maana hili neno nalokupa ni Mungu. Biblia inasema Mungu ni neno. Kwa hiyo hiki ninachosema ni yeye. Ni yeye kwa ajili yako. Unajua Mungu ni neno kwa ajili ya watu wote. Sawa? Asili yake tunamuita ni neno. Ili awe kwa ajili yako anabadilika. Ili awe kwa ajili yako binafsi anabadilika, anakuwa ujumbe wako kulingana na mazingira ulionayo. Tayari anakuwa Mungu kwa ajili yako. Kwa mfano, Mungu ni neno kwa ajili yetu sote. Lakini pengine kuna wavamizi wanakuja hapa kituoni saa hii. Sawa? Kumvamia nabii kwa mfano. Ili Mungu awe kwa ajili yangu binafsi, lazima aje anipe ujumbe. Aseme wajumbe wa hawa maadui wakija, inua mikono yako juu. Hilo ni neno Mungu kwa ajili yangu. Kwa hiyo nitakapoinua mikono juu, yeye Mungu atafanya anachojua atafanya. Ndio maana alimwambia Musa, nenda Misri. Ukifika Misri, inua mikono yako juu. Utakapoinua mikono yako juu, mimi Bwana nitaipiga Misri. Mimi naamini tu nikiinua mikono kesi imeisha. Mimi naamini tu nikizunguka ukuta wa Yeriko mara 7 kesi imeisha. Utaangukaje sijui. Nachojua nimepokea neno linalosema ukuta wa Yeriko utaanguka. Namna utakavyoanguka sio kazi yangu. Kazi yangu ni kutii nilichoambiwa. Neno. Haleluya.
Muujiza.
Neno. Neno sio mpaka nisome Zaburi. Kuna muujiza pale? Kuna muujiza hapo? Kuna muujiza hapo? Ameinuka. Yule aliyekuwa mfu ameinuka. Piga makofi. Yesu, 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 Yesu. Inua juu, inua juu. Inua juu watumishi. Inua juu.
Bwana yu mwema.
Bwana yu mwema, Bwana yu mwema.
Inua mikono useme ni Bwana.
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 Walio wagonjwa wameponyeshwa, sema ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Waliofungwa wamefunguliwa, sema ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Makofi, inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono, sema ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Aliyekuwa mgonjwa amepona.
Mpe Yesu makofi. Yesu ni wa ajabu, sema ye. Haya, mpeleke uani kule. Mpeleke uani kule, alafu mpeleke. Chukua hatua, nenda naye. Nyoka naye hapo, pita naye mbele. Alafu unamshangilia akiwa anakwenda.
Hakuna na atakuwepo, hakuna Mungu kama wewe, hakuna,
Thank you, Lord Jesus.
hakuna,
Naomba uketi. Hallelujah. Ni rahisi namna hiyo. Naomba uketi na umpe Mungu heshima. Thank you, Lord God. Hallelujah. Asante Bwana Yesu kwa wema wako. Wangapi wanaelewa wapunge mkono? Mimi sijawahi ona Mungu mwema kama huyu Mungu wetu aliyeumba mbingu na nchi. Umeona ilivyo rahisi? Mimi nimesema neno mpeni maji. Lile neno mpeni maji halikuwa langu, lilikuwa la Bwana, ndio maana limethibitika. Biblia inasema akija mtu kwenu akasema yeye ni nabii, akasema kitu, msikilizeni, lakini subirini mwisho wa neno lake. Kama halitathibitika, amesema kwa nafsi yake. Likithibitika, mwaminini. Unaamini sasa? Unaamini sasa? Hilo ndilo neno la Bwana. Hakika Mungu wetu ametukuka. Kila kitu kinawezekana. Mgeukie jirani yako mwambie inawezekana. Hallelujah. Asante Bwana. Okay. Imani chanzo chake ni kusikia. Unasikia anachosema Mungu kuhusu unachotakiwa kuamini. Ndio imani. Kumwamini Mungu hakufanyi miujiza. Miujiza inafanyika unapoamini ushuhuda wa imani. Kwa lugha rahisi tunasema ufunuo wa imani. Bwana kuonyesha. Kipofu anaambiwa nenda kanawe kwenye birika la Siloam. Amen. Nenda kanawe. Ilikuwa nini? Neno. Wakati Yesu anasema nenda kanawe, yalikuweko maandiko yote ya Torati na vitabu vya manabii. Lakini hakusoma kimojawapo. Alisema neno lililofunuliwa saa hiyo kwa ajili ya kipofu. Kwa hivyo ninaposema mpe maji, usiniulize imeandikwa wapi.
Biblia inasema ningeandika yote Biblia, kitabu cha maandiko hayo kingejaa dunia. Si tungekaa wapi? Anasema lakini Roho Mtakatifu atawafunulia yote ambayo hayakuandikwa kitabuni. Maadamu hicho unachofunuliwa hakipingani na neno la msingi, maandiko. Maandiko yakubaliane na ufunuo wako. Sasa nimewaambia mpe maji, lilikuwa ni neno kwa ajili yake. Hapo ni ubinafsi wa Mungu. Sasa anadili na mtu binafsi, ili Mungu awe kwako binafsi, aseme na wewe binafsi, ili abadilike kutoka neno la jumla, anatakiwa awe ujumbe, message kwa ajili yako. Aseme fulani, fanya hiki. Usilete ubishi wa kilokole. Ti, utauona mkono wa Bwana. Ti, utauona mkono wa Bwana. Ti, inatokea miujiza ipo tele. Amini. Jesus Lord. Asante Bwana Yesu. Naona katika ulimwengu wa roho Mungu ananiambia saa hii kuna kitu kinaenda kutokea kwa ajili yako. Amini. Na Mungu anaweza akatanguliza miujiza hii ili kuwavuta wote na wasioamini waamini. Yule mtu alikuwa mfu, nusu mfu, amekaa hana ufahamu, hajitambui. Huyo ametembea, amesimama, anakwenda, anajitambua. Yule pale amepelekwa mahali ambapo Roho Bwana amesema aende. Akirudi vile vitu viovu alivyowekewa na Ibilisi vinatoka kupitia haja pale. Akirudi yuko free. Ni neno. Amini. Mungu ni neno. Hiki ninachosema ni yeye. Hili neno nalokuambia ni Mungu. Usihofu itatokeaje. Hilo ni neno la Bwana, ni Mungu mwenyewe. Linajua litakuumbaje, linajua litakutendeaje. Ni neno. Mungu anaishi, wana Mungu anaishi. Nikisema nimesema uhai wake. Hujasoma Biblia inasema maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Kama anasema maneno haya ninayowaambia ni roho, maana yake anaishi, yana nafsi. Na kama yana nafsi, Mungu ana nafsi nyingine. Basi haya maneno ninayowaambia ni Mungu. Haya ninayowaambia ni yeye. Tena yana uzima ndani yake. Kwa hiyo nikikupa neno usifikirie miguu yangu itatembeaje. Hilo neno uliopokea ndio lililokuumba. Linajua litarekebisha namna gani miguu yako ili uwe mzima. Come on. Piga makofi, sema yeah. Hilo neno ni yeye. Mungu ni wa ajabu, amejificha kwenye neno. Yuko hivyo, ndio maana tuna raha, tunajiamini. Dada, unajisikiaje? Unasikia fahari, faraja kubwa.
Sana.
Mungu akuinue sana.
Amina.
Hallelujah. Punga mkono namna hii, mwambie Mungu nisaidie na mimi.
Nisaidie na mimi.
Yesu anamwambia yule mtu, anasema nataka takasika. Kwa hiyo yule mtu ilitakiwa atakasike, na yule kipofu anaenda kunawa kwenye birika la Siloa. Baada ya kunawa anapata kuona. Kilichomfanya aone, unaamini alikuwa ni maji? Hapana, lilikuwa ni neno la Bwana lililosema kanawe. Lilienda naye mpaka kisimani. Thank you. Sasa na watu wote tusimame. Tunaposimama tunahitaji kufanya jambo moja kubwa sana kabla tujaanza miujiza isiyo na kifani. Tunataka kila mmoja wetu aliyeko hapa aone hii semina ni semina ambayo inapaswa kubebwa na kila mmoja wetu. Hii ibada leo tumeshindwa kufanya PA mjini, tumeshindwa kutoa vipeperushi. Kwa mji umetulia, haujui nabii anafanya nini. Tunataka kesho tuanze rasmi Matangazo mjini kwa ajili ya semina wiki nzima kupitia fedha utakayochangia wewe kwa ajili ya kuwezesha matangazo ili watu wengi zaidi wapate kupona. Kwa hivyo unahitaji kila mtu. Wapo watu mtakaokutana nao huku, watu uliowaandaa kwa ajili ya kazi hii kubwa inayotendeka. Ninakusihi e Mungu, waguse watu hao, na ikiwapo roho ya maskini ndani ya yeyote yule ambaye moyo wake umefungwa asikutolee wewe, kwa mamlaka niliyopewa na amuru hiyo nguvu imwachie mara moja, ili ufalme wako ujengwe na mtu huyo afanikiwe katika jina la Yesu. Malaika wa Bwana wameshuka kwenye madhabahu hii, wanakungoja. Kila mtu atakayekuja kwenye madhabahu hii na fedha yake kuanzia shilingi 10,000 kwa ajili ya kazi ya matangazo na kuendelea, una 10,000 unatoa, au 100,000 au 50,000. Kila mtu, kwa sababu kile kitu kililetwa na mtu wa karibu ambaye sitaki kumtaja, lakini yeye hakujua madhara yake. Alifikiria jambo lingine, lakini kulikuwa na manuizo fulani ambayo yalinuizwa na mganga aliyempa kitu hicho. Katika ulimwengu wa roho kuna nguvu ilikuingia, inafanya kazi tatu. Kazi ya kwanza, hiyo nguvu, kazi ya kwanza imeiba thamani yako. Unaishi maisha yako mengi na watu wasiokuthamini. Ni kitu kilitoka ndani yako, so kuna nguvu inakaa ndani yako. Jambo la pili, lile pepo iliyoingia limetengeneza nguvu ya mauti. Hakuna kitu kinachoogopesha maisha yako kama kifo. Yaani haipiti siku au wiki hujaogopa kifo. Na maana kuna pepo liko ndani yako linakwambia nitakuua. Kazi ya tatu, nguvu hiyo inafanya kazi maalum ya kuzuia ufanikiwe kwenye mikono yako, ili kila kitu kwenye maisha yako unategemea kutoka mahali pengine. Kwa hiyo kuna matengano kati yako na ndugu zako kupitia hiyo nguvu ya kipepo. Roho Mtakatifu ananiambia hivi, ukiweka mkono wako tumboni saa hii, kila kitu kilichokaa ndani yako kinaondoka, kwa sababu umempenda Mungu kwa muda mrefu. Kwa hiyo yeye hakuhurumia. Weka mkono tumboni. Haya! Inueni mlete kwangu. Bebeni, mbebe. Kuna mtu mwingine kule? In Jesus mighty name. Wewe nguvu ya laana, toka nje. Mwachie huyu binti. Tayari nguvu ya Bwana imeshuka ndani yake. Nendeni mkamlaze pale, na mtu mmoja achukue sadaka asimame kwa niaba yake. Na baadaye watu wa habari, naomba mwende mkahojiane naye juu ya huo unabii. Iko nguvu kubwa sana ambayo inakomboa watu siku ya leo. Nafurahi kuna mtu ameniletea mbuzi. Njoo naye hapo mbele. Huyo ni Bwana wa majeshi. Haleluya. Njoo, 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 njoo. Nafurahi sana kwa ajili ya watu wa Mungu. Labda amefikiria sina pesa, lakini na mbuzi huyo hapa ndani.
Kwa nini sipeleke kiumbe hiki hai kwa Mungu? Oh God. Asante Bwana kwa sababu umewapa watu kuwaza juu ya kazi yako. Kijana wangu, Mungu akubariki sana. Unatokea wapi ndugu yangu?
Natokea Gairo.
God. Umewaza nini mpaka umeleta beberu mzuri kama huyu?
Nimeona mambo mengi ulionifanyia.
Mungu amekufanyia nini kupitia hiki kituo cha Nabii Joshua?
Mimi nilikuja mwezi wa 11 tarehe 16 na mdogo wangu alikuwa hajitambui kabisa. Nimezunguka nayo kama mikoa 12 hapa Tanzania.
Mdogo wako alikuwa hajitambui, umezunguka naye mikoa 12 ya Tanzania, hujapata ukombozi.
Sijapata ukombozi.
Alikuwa hajitambui kwa maana gani? Alikuwa kama yule aliyefufuka leo pale au alikuwa vipi?
Alianza kuchanganyikiwa kama ugonjwa wa kudondoka, kama kifafa, hata shule aliacha, nikamuuguza miaka kama 11, nikasikiliza kwenye redio kwa kwamba kuna Nabii Joshua anaponya watu Morogoro. Ndio nikasema ngoja niende nayo. Lakini kipindi hicho alikuwa akakaa ndani kama miezi 8, hali chakula wala nini. Kabla ya hapo alikuwa anatoroka nyumbani, nikampeleka Mirembe, wakamfungia ndani ya chumba cha mtu mmoja, akaondoka kwa miujiza haijajulikana. Akatembea siku 3 kutoka Dodoma hadi Gairo. Akafika pale Kibaigwa, kuna sehemu tumewekeza ng'ombe wetu, akaenda pale kwenye mji ule pale, akasema jamani, naomba mpige simu nyumbani, mwambieni mimi nimesharudi Dodoma. Ndio tukaenda.
Baada ya kumchukua, hali yake ya mwisho mpaka unakuja naye hapa ilikuwaje?
Ilikuwa hali mbaya sana. Alivyokimbia Dodoma, alivyokuja nyumbani mwezi wa 4, akakaa ndani mpaka mwezi wa 11, hali chakula wala nini.
Alikuwa na uwezo wa kutembea?
Alikuwa hana, alikuwa haongei, alikuwa haoni hata macho.
Kwa macho hayaoni, haongei, hatembei. Mlikuwa mnafanyaje? Mnambeba?
Alikuwa tumekata tamaa tu, tumemwacha ndani.
God. Baada ya kuja kwa mtumishi wa Mungu Nabii Joshua mwezi wa 11 mwaka jana, ndugu yako amepona, ndio kaamua kuleta mbuzi.
Ndio, lakini tulitakiwa tulete kama ng'ombe hivi, lakini kwa vile mimi nilikuwa shamba, mwenzangu alikuwa sehemu tofauti. Hata hapa tumekuja mmoja mmoja kwa mazingira ambaye tumekutana hapa.
Yaani God, thank you Lord. Na yeye amekuja peke yake na wewe peke yako.
Yeye alikuja na peke yake, amekuja na shemeji yangu, mke wa mdogo wangu, ndio aliyokuja nayo hapa.
Kwa hiyo maandalizi yenu mlitaka mngempa Mungu kama kitu ng'ombe hivi. Baada ya kupishana namna hiyo, ukaamua ubebe mbuzi kama ishara ya upendo wako kwa Mungu.
Hii hata mbuzi nimechukua shamba, sijachukua nyumbani. Kwa vile nilikuwa Kiteto, sehemu moja inaitwa Dongo, nilikuwa nafuna, tulikuwa na mama, hata wenzetu tumewaacha kama 13 shamba. Lakini kwa vile mimi hapa kila kongamano waga nafika, nikaona kwanza tatizo lenyewe si tuna matatizo katika kwa mama hapa, jinsi mnavyoniona mimi hapa.
Ndio.
Siku ile kama tarehe 5 nilivyokuja hapa, ukaniita hapa madhabahuni ukasema nataka niongee na wewe. Badala ya kurudi nyumbani kwenye mifugo, kuna kambi la mjomba wangu pale, kuna ng'ombe walipotea. Badala ya kupotea wakawa wanasema ng'ombe sisi tumehamisha ng'ombe, wamekuja kwenu mmewauza. Na hilo tendo mimi sikushiriki, mimi nilikuwepo huku kwa Nabii Joshua. Unaona, nilivyotoka huku tarehe 5 ndio tukaenda shamba. Hata sasa hivi nimetoka shamba, sijatoka nyumbani.
Pole sana. Mungu atamaliza yote hayo leo.
Alafu na huyu mdogo wangu, unakumbuka tarehe 1 mwezi wa 6 nilikuja nayo hapa, akaanza kudondoka kama kifafa, nikaenda nayo hospitali, nikarudi nyumbani. Na leo tena alivyofika hapa kadondoka hapa, ni kifafa. Sasa hivi naona kama tatizo hilo ndio linayemchanganya. Nilivyomhoji kwa kwamba huko ulikokuwa shamba mnafuna na mama mdogo, tatizo hili lilikuwepo? Kaniambia tangu Jumatatu nilidondoka, Jumatatu iliyopita.
Pole sana. Mungu ni mwema, atamaliza matatizo yenu. Rafiki yangu, habari za leo? Naona umetulia, unatafakari. Mungu amekutendea mema.
Amenitendea mema.
Jesus. Zamani wewe ulikuwa kama mfu kwa miezi mingi sana. Yesu alikuponya, kakako alitabika sana kwa ajili yako.
Katika jina la Yesu naibariki familia hii, mnaenda kufanikiwa wala hamtapungukiwa, na ugonjwa